Hello my good people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa, pia mimi niko poa guys. And guys, mambo inaendelea kuchemuka kila siku, kila siku mambo inaendelea kuchemuka, na tulisema tukimwamini Mungu kila kitu itaweza kujulikana, na tunaona chenye kina make ama ni nini kinaendelea. So far tumejua that hii mambo yote yenye imekuwa ikiendelea kwa life ya Senior Dave na kwa life ya Mark ni vyenye Mark anajaribu kumchimba Senior Dave ndio Senior Dave aweze kuanguka chini na yeye aweze kuinuka, ili hali ajui kuwa that ukifanya mambo kama hayo unajikutanga wewe ulikuwa unajaribu kuangusha mwingine, wewe ndiye unaanguka. Na kama venye tunavyoambiwa kuwa ukichimba shimo, ukichimbia mwenzako shimo, chimba shimo ambayo unajua ati wewe ukianguka kwa ile shimo utaweza kutoka, kuliko uchimbie mwenzako shimo mrefu na baadaye ukuje kuingia kwa ile shimo ukatokomee pale. That is what is happening right now to the life of Senior Dave and life of DCI Mark. Guys, tulikuwa tunasema that oh, Mark hawezi fanya hivi, oh, Mark tunamtrust nini nini, but all that me apart from kusikiza those two life niweze kufanya comparison, mimi I think ni very hard unikute nikiangalia videos ama vitu za Mark. In most cases, as you know, mimi nakuanga tu nimestick kwa Senior Dave. Na what is happening now, kitu ya kwanza ni wivu. Wivu ndio iko ndani, na tunajua venye Senior Dave ameweza kusaidia huyu nani, ameweza kusaidia DCI Mark and aliweza kumfungulia YouTube channel, akaweza kumwekea link yake pale ndio aweze kupata subscribers. And guys, if you see us analyzing about Senior Dave and falling on side of Senior Dave, not that tunajua Senior Dave and not that tuna meet na yeye sana, hapana. Hata sisi tu tuko tu kwa comment section kama vile mtu mwingine ako kwa comment section. So hiyo ni kitu yenye nataka watu waeleane, sababu nimeona watu wakiniuliza kwa nini unakaa ni kama una fall sana pande ya Senior Dave ama ni kama unamtetea. Sitetei guys, nilisema mimi sitetei mtu yoyote wala sisimami na mtu yoyote. Tulisema ukweli utajulikana sababu ya Mungu. Mungu ndiye atakuja kufichua hii ukweli yote, na inaendelea ikifichuka kila siku kila siku. And something else I would like to congratulate Pastor. Pastor, you have done something which is very good and it is so evil for DCI Mark kufikiria kutumia pastor. Kulingana na venye tunajua Pastor Joshua, huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtu mwenye anahitaji heshima zake, ni mtu mwenye hatujawahi ona akikuja kwa social media na njia za kujaribu kujimix ama kwenda kando na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. So nashindwa ni kwa nini wakati unafanya content zako, wakati unataka kunini kuzika mwenzako unaingiza pasta pale, ndio pasta aweze kukua, hata pasta alikuwa anauzika. Acha kufanya hivyo. DCI Mark, what you are doing it evil and stop being evil. Na kama ni kutumika unatumika, unaomba, tunakuonanga na Bible, tunakuonanga ukipiga magoti, ukiomba, ukikemea. Unawezaji kuwa wewe ndiye shetani na unakemea shetani? Hata wahi kusikiza. Although tumekuja kujua hizo zote zenye umekuwa ukifanya hapo, those were just content. Tumekuja kujua hata yule mwanaume tuliona na mask, those were just content. Tumekuja kujua yule msichana mwenye tulikuwa tunafikiria unamsaidia, it was just but a content, ni plan ulikuwa umeplan kama vile ulikuwa unavyotaka kuplan na pastor. And pastor, thank you so much, God bless you, sababu ulikuja na evidence. Sababu labda DCI Mark alikuwa anafikiria after kukuambia hii, ukikuja kuambia Senior Dave ataweza kukugeuka. Hiyo ndio ile mtego yenye ilikuwa hapo, na angekugeuka wewe uonekane mbaya na uonekane kuwa unajiingiza kwa pande ya Senior Dave. But God gave you that wisdom which we are praying that everybody should have that wisdom. Ndio tuweze kujua ukweli unatoka wapi guys. Sahii tunaendelea tukijua ukweli na ukweli wote najua utajulikana. We are still praying to God ndio Mungu aweze kufichua. Mungu aweze kufichua hadi hii mambo na hii 5 million ifichuke kabisa. Hivyo ndivyo tunataka guys. And thank you so much also to DCI Frederick. DCI Frederick, Mungu akubariki sana. Tumeona umesimama na Senior Dave hadi mwisho.
Mahali kwingine tulikuwa tunaangalia tunaona kama we ni mbaya, lakini bado tunaelewa kuwa uko kazi na ile kazi yenye unafanya haufai kufavour mtu yoyote. Wakati tuliona Senior Dave akipelekwa cell, watu wengi waliona Freddy akiwa mbaya, lakini Senior Dave ndiye hakuwa anaelewa venye kunaenda. Senior Dave alikuwa anafaa kwenda kuandikisha statement venye hawa watu walifika kwake, after kufika walifanya nini na kunaendelea aje. That was the statement. So Freddy akarudi akasema wakati Senior Dave alifika pale hakuweza kuandikisha statement. Alienda akaongea kitu yenye ingeweza kumfunga, lakini DCI Frederick ameweza kusimama na Senior Dave. Just like the way we are hoping that God is going to stand with this man of God. God is going to stand with Senior Dave kwa hii vita, sababu hii vita ni kali bila Mungu, watu wangu. Hii vita ni kali na ni kali sana. Mm. Hii vita ni kali. And what DCI Mark is doing, it not right. Acha kujichimbia shimo ile wewe utaingia na hautaweza kutoka. Fanya content, eh. Pea watu unga kabisa, tia bidii kwa kazi yako. In fact, hata ni afadhali ungeambia Senior Dave akushike mkono uweze kufika mahali umefika. Mm. Mimi hata let me tell you guys, watu wanaweza fikiria mi Senior Dave hata hajawahi hadi share hadi video yangu hata moja. Mm. Mimi hadi nilimbeg nikamwambia si unisaidie at least ni grow, akakataa. Mm. Na hatuna wivu. Senior Dave amepata akina Trukei wakifanya hii mambo na ako mbele ya akina Trukei na bado hawana wivu. Kwanza wanamshikilia sana. Sasa wewe umeanza just the other day na umeshikwa na wivu kiasi ya kwamba unafikiria kumuondoa Senior Dave, kumuua Senior Dave sababu tu ya wivu. Wivu ni mbaya, wivu ni kama mchawi. Mtu wa wivu anakaanga mchawi, hakuna kitu hawezi fanya, na wivu inakuelekezanga pambaya. Na kila time ukiongea about 5 million unaongea si ningekuwa na gari, si ningekuwa nini nini, hata kuumwa sababu ya gari za Senior Dave. Omba Mungu pia wewe aweze kukufikisha mahali Senior Dave amefika. Wivu, ukiwa na wivu haikupeleki mahali. Wivu haitakupeleka mahali. Mm. It better uambie na venye watu mafans by the way walikuwa wamekuchukua vizuri sana. Watu walimwagika kwako kusubscribe. Watu wamesubscribe kwako sana, walikupokea vizuri after Senior Dave kumake ukajulikana. Lakini sasa wewe ndio una plan kumaliza Senior Dave. Mm? Guys, unaleanga paka. Unalea paka, unalea paka. Ukifikiria unalea paka na itakuwa na discipline, inakuja inapupu pale tu mahali unakaanga. So we are understanding all this, lakini wivu kitu mbaya, wivu kitu mbaya. Stop being this evil. That is so much evil. And I don't know kwa nini uko na hiyo akili ya kipumbavu. Hiyo ni akili ya upumbavu. Mm. Ni Mungu akusaidie tu uchange hiyo roho yako, sababu usipoichange hauendi mahali. DCI Mark, usipochange hiyo roho, you are going nowhere. We thank God sababu ukweli unaendelea kujulikana, na leo tunangoja tujue mengine mengi guys. We continue subscribing, we continue sharing and like and praying for Senior Dave. Tusichoke guys. God bless you as you watch. God bless you as you subscribe. God bless you as you share and as you feel. Thank you so much guys. I love you so much. Bye.